Baba Mtakatifu Francisko amehuzunishwa na tendo la ajali iliyofanya kupoteza maisha na majeruhi yaliyosababishwa na treni zilizogongana huko Larissa, Ugiriki. Katika barua iliyotiwa saini na Kardinali Pietro Parolin, katibu wa Vatikani, Jumatano tarehe Mosi Machi 2023, Baba Mtakatifu Francisko anawahakikishia maombi yake kwa wale wote waliofikiwa na mkasa huo na familia za wahanga, akizikabidhi roho za marehemu kwa huruma ya Mungu Mwenyezi. Baba Mtakatifu aidha amewabariki waokoaji na wale waliosaidia, akiwashukuru kwa kujitolea na mshikamano wao. Mgongano kati ya treni ya mizigo na treni ya abiria ulifanyika Jumanne jioni tarehe 28 Februari 2023 kati ya Atene na Thesalonike karibu na jiji la Larissa. Idadi ya waliofariki ni takribani 32 na 85 wamejeruhiwa. Kulingana na ujenzi mpya wa tukio hilo, mabehewa matatu yaliacha njia dakika chache kabla ya saa 6 usiku katikati mwa nchi kufuatia mgongano kati ya treni ya mizigo na msafara wa abiria 350. Kupitia vyombo vya habari vya Ugiriki vimebainisha kuwa hii ndiyo ajali mbaya zaidi kuwahi kutokea huko Ugiriki. Wazima moto na magari ya kubeba wagonjwa walihudhuria eneo la tukio na vyombo maalum vilitumika kujaribu kuondoa uchafu na kuinua mabehewa yaliyopinduka. Kwa ukombozi wa watu walionaswa uliendelea kufanyika katika mazingira magumu. Vilevile, moja ya mabehewa hayo yalishika moto na watu kadhaa walikwama ndani. Maafisa wa hospitali ya jiji la Larissa walisema takribani watu 60 walijeruhiwa, wengi wao vibaya. Mkuu wa mkoa alizungumza juu ya mgongano wa nguvu sana. Treni ilikuwa imechelewa na ilikuwa imesimama kwa dakika chache, ambapo walisikia kelele kubwa ya kushangaza na baadhi ya abiria waliokuwa kwenye treni hiyo walishuhudia.